Mwanamke akiweza kuwa na staha ya mume wake, ndoa huwa inakaa.
Mm. Mm.
Nikaa najiuliza, hii ndio maana halisi ya ulinzi ama ulinzi ina maana nyingine? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu kafanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mume wake.
Mm. Mm.
Nilikuwa jaribu kuwaza ni ile mwanamke kuwa na uwezo wa kuvumilia, sio kuvumilia kwa maana maumivu, lakini ile hali ya kuweza kumstahi mume wake, ndio maana ndoa inakuwa salama. Ama ulinzi una labda una maana nyingine, jambo ambalo limekuwa nikitafakari kidogo.
Unajua unaposema ulinzi unalinda vingi.
Mm.
Kwanza kwa sababu Mungu anaposema ulinzi kwamba Mungu amefanya jambo jipya, tukiangalia katika ile Yeremia 31 ule mstari wa 21b anasema kwamba huyu Mungu amesema amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Mm. Mm.
Anaposema atamlinda, kwa sababu kwanza cha kwanza ambacho mimi nakielewa ni kwamba anaye mharibu mwanaume ni mwanamke.
Mhm.
Na ukiangalia hata Waswahili wamesema mchawi mpe mtoto amlee, akimlea hatomharibu, hatamuua.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana akasema, kwa sababu anayemharibu mwanaume, wanaume wengi unakuta wanaanguka kama vinavyosema, labda anatoka nje ya ndoa, anatoka na nani?
Mm.
Sina mwanamke mwingine.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo anayeweza kuharibu ndoa ya mwingine ni mwanamke mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo akapewa hili jukumu kwamba amlinde huyu mwanaume. Na ukiangalia pia, tukiangalia katika ile kwenye Isaya, ni Isaya nafikiri 4 ngapi pale, anaposema kutakuwa na wanawake 7 ambao wanatamani tu
Ah. Waitwa kwa jina lake.
waitwe kwa jina lake.
Mm.
Watakula chakula chao, watafanya kila kitu cha kwao, lakini waitwe tu kwa jina la huyo mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ugomvi mkubwa ni wanawake wanatafuta huyu mume wa mwingine.
Mm.
Na wanatafuta kwa sababu wanajua kwamba yani akishamuona mume wa mwingine, akiona ndoa ya mwingine iko vizuri, anatamani angeiangu.
Mhm.
Yani unakuta kwamba yani wanawake wanatumika sana kwenye swala la uharibifu.
Mm.
Mwanaume hawezi kujikwaa na mwanaume mwingine.
Mm.
Mwanaume yani unakuta lazima mwanamke ndo anayeingilia hapo akitafuta, anatafuta tu kujaribu kumchokonoa huyu mwanaume aone anafanya nini.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ndio maana na kama ninavyosema kwamba mwanamume mbele ya chai hakuna mkate mgumu kwenye nini?
Hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Kwenye chai. Kwa hiyo wanawake nao wanajua kwamba huyu mwanaume anajua udhaifu wake, anajua udhaifu wa mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atajipitisha pitisha pale ili tu angalau afanye nini?
Atamsifia.
Amsifie. Yani atafute kumwangusha yule mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa hiyo unakuta kwamba ugomvi mkubwa hapa ni kwamba ni sasa huyu mama lazima sana yeye ajue namna ya kukaa, kwa sababu unakuta wanawake wengi ni wachokozi.
Mm.
Na anakufanyia vile wakati mwingine kukufanya wewe kuangalia wewe mwanamke uliyeolewa utareact vipi?
Okay.
Utareact vipi? Kumbuka kuna hao ambao wanatafuta watu wanawake 7.
Ipo kwenye Isaya 4 kwanzia ile mstari wa kwanza nasema, wakati huo wanawake saba watamvamia mwanamume mmoja na kumwambia, chakula na mavazi tutajitafutia wenyewe, lakini wewe utuondolee aibu yetu, uturuhusu tuitwe kwa jina lako.
Isaya 4. Yeah. Mwanaume. Yeah. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanamtafuta mume wako nao ni wanawake.
Mm. Wanamvamia.
Sio simba, yeah, wanamvamia. Sasa uone kwamba huko kuvamiwa kukoje. Sasa kwa hiyo anajua kwamba huyu mwanamke, ndio maana akasema sisi tumepewa namna ya kuwasaidia.
Mm. Mm.
Unapoona ule udhaifu wa mume wako, unapoona ile hali ya mume wako kuvamiwa, hauhitaji sasa wewe kwenda kusema unajua, unataka sasa wewe ujue namna gani unamsaidia mume katika hali hiyo ya kuvamiwa na wanawake.
Mm. Mm.
Hiyo hali ya kuvamiwa na mashangingi, namna gani unaweza kusimama na wewe mwanaume bado akaponyeka. Kwa sababu wewe ndio unaweza kujua namna ya kusimama.
Mhm.
Kwa sababu wanawake tabia zetu zinafanana na tabia za wanaume zinafanana.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukijua namna ya kujua jinsi ya kupambana na wanawake wenzako, na namna ya kupambana iliyo kubwa, na naweza kusema ni maombi, wala sio kwenda kuvaana kupigana mwilini.
Yeah. Mm.
Kwa sababu ukienda kupigana mwilini, yaani ukiona mpaka hapo, kwa sababu ni vita ya rohoni, ukipigana kimwili umeshindwa.
Mm.
Umeshindwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba, na ninachokiona mara nyingi unakuta kwamba wanawake sisi tuna tabia ile kwamba unaweza kumfanyia mwenzako vitimbwi fulani, ukajipitisha pale, ukafanya hivi, au unajua mimi naangalia hata hapa kanisani.
Mm.
Utakuta mtu anakuja, wow, anakuja, wow baba, anamkwida,
Anamvamia.
anamvamia, anamkumbatia katika hali ambayo wengine wanakuangalia hivi, waone uta react vipi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Yaani hao ni wachokozi.
Lakini sasa kwa sababu wewe ukishaelewa hilo, wala huhitaji kujibishana naye wala kwenda kumweka kikao, wewe ulifanya ulikuwa unamaanisha nini?
Mm.
Kwa hiyo unachofanya ni kwamba unamwekea ulinzi wa maombi.
Mm.
Unamlinda kwa maombi. Unapiga magoti kwamba Bwana Yesu, msaidie mume wangu, mlinde mume wangu.
Mm.
Hata pamoja na hao ambao wanamvamia, wanamvaa, mpe kushinda.
Mm. Mm.
Kwa sababu hatuwezi kushinda vita hivi vya kiroho kwa kupigana.
Ndio.
Sasa unakuta wengi wanapoona mambo kama yametokea, mtu anaweza kusema kama, na wengine wanasema hivi kabisa kwamba tumeambiwa tusiachane, nisimwache mume wangu au nisimwache mke wangu isipokuwa kwa uasherati.
Mm.
Kwa hiyo anatumia huo mstari kusema kwa sababu nimekukuta umezini na kuacha.
Mm.
Ndoa lazima ivunjike. Lakini unasahau kwamba kuna msamaha.
Mm.
Biblia imesema pia umsamehe mwenzako 7 mara 70.
Na mama, ukija kwenye huo mstari labda tungeusoma, lakini unaelezea kwamba Yesu alisema asema ukimwacha usiolewe wala usioe, kwa sababu umeshindwa kusamehe.
Kwenye Mathayo. Ndio maana yake, maana na wewe ukienda kuolewa maana yake unazini.
Kwa hiyo unazini, kwa sababu kama umeshindwa kusamehe, maana yake ukienda tena kuolewa ni hamna tofauti kubwa. Mm.
Yani ni kwamba na wewe kule umeenda kwenye kuzini tu.
Yes.
Amesema kama ukitaka basi kumwacha na wewe usifanye nini?
Mm. Usiolewe wala usioe.
Usiolewe.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa wepesi tu ni kwamba samehe. Ndio maana hata akasema nani, neno la Mungu linasema kwamba nani Musa alisema kwamba alipoandika kwenye Torati kwamba
Mm. Mm.
yani kama ni kuacha na watu wakiachana waachike, wakitaka kuachana waachane, ni kwa sababu ya mioyo kuwa nini?
Mm. Migumu.
Migumu, hawataki kusameheana.
Mm. Yesu aliwaambia walivyokuwa wamemhoji Yesu kwamba mbona Musa aliwaruhusu watu wapeane talaka, akasema kwa sababu ya migumu.
Akaambia kwa sababu ya mioyo migumu, hawataki kusameheana.
Yeah. Mm.
Lakini ukisamehe hakuna dhambi ambayo haisameheki.
Mm.
Hakuna dhambi ambayo haisameheki. Kwa hiyo kuna watu wanatafuta mahali, yani hapa ni kwamba watu wanatafuta kitu cha kuwasupport.
Mm.
Lakini wamejaa chuki, wamejaa hasira, hawana msamaha ndani yao.
Mhm. Mm.
Na wamesema kwamba usiposamehe na wewe huwezi kusamehewa.
Mm. Na nakumbuka kitu mama uliwahi kuniambia huko nyuma, ukasema kwamba mwanaume anapokuwa labda hata ameanguka kwenye hiyo dhambi labda ya uzinzi tuseme, ukasema kwamba wewe ni mlinzi, ulikuwa mpaka kaanguka.
Ndio maana yake.
Kuna kitu uliwahi kukisema hapo, ukasema kwamba kwa sababu mlinzi atakuwa mara zote awe alert, kwa sababu anaweza katokea mwizi muda wowote, ndio maana umekuwa mlinzi.
Ndio. Muda wote.
Kwa lazima uwe alert kwa habari ya mumeo, kwa habari ya kuwa kusha kwamba yuko salama, maana umepewa kwamba wewe ndio mwenye zile silaha.
Yeah.
Kama unasema kuna maombi na ambavyo unaishi naye asisikie kupungukiwa, kwa sababu kama mwanaume anakuwa anasema kwamba eti mtu akiwa ameshiba hawezi hata kileta pilau mbele ya macho yake, sababu ameshiba, anaweza akaitamani lakini hawezi kuila kwa sababu tumbo limejaa. Kwa kama unamlinda, kama wewe mwanamke unaishi na mume wako vile inatakiwa katika Bwana, katika ile hekima ya namna unavyomsifia, unavyoongea naye, anakuwa ameshiba. Alafu pia kuna maombi magotini ili vita vya ibilisi asipate mlango wa nafasi. Kwa hiyo uliniambia kwamba sababu mwanamke ni mlinzi, akifanya vile basi hata mwanaume hata akianguka pia, kumbuka wewe utakuwa ujilaumu kwanza ulikuwa wapi, ili urudishe ule ulinzi uone wapi palipo. Naomba kitu ambacho kama uliwahi kukielezea.
Yani iko hivi ni kwamba kuna kitu ambacho sisi wamama tunasahau kwamba vyovyote itakavyokuwa.
Mm.
Kuna hilo swala la kusema labda la uzinzi ni sawa. Kuna mengine mengi ambayo labda inaweza kuwa ni makosa ya kufikiria kwamba lazima wewe labda unahitaji kumwacha, unahitaji lazima muachane, lakini ukija kurudi kwamba ukiangalia kwanza umepewa umsaidie.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba hata kama ameshindwa bado una jukumu la kumsaidia.
Mm.
Hata katika hiyo hali yake ya uchafu, hali yake ya usherati, bado unatakiwa kumsaidia asimame.
Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta kwamba sio kwamba wengine anaenda kuzini kwa sababu amekosa kule kwa mke wake.
Mm.
Ukiangalia wanao wanawake wawili watatu wamekosa nini? Ni tabia tu. Ni mtu tu
Mm.
unajua hakuna mtu kama usipotaka kutosheka utatosheka.
Okay.
Ni lazima ujifunze kuridhika.
Mm.
Ukinywa kama unakunywa chai yako kwenye kikombe chako hicho, ujifunze kutosheka nacho.
Mm.
Usipofanya hivyo ukawa mtu ukawa mlafi, kwa sababu naweza kusema ulafi, ukawa mlafi, utakaa utosheke hata ungepewa kitu gani.
Mm. Okay.
Unakuta kuna watu ambao wanawake hata watatu wanne, na unakuta wanawake labda watatu wanne bado wana mawara kule nje.
Mm. Kama Daudi.
Bado unakuta na wanawake wengine kule nje. Kwa hiyo utaweza kusema kwamba sio kwa sababu ya kutokutosheka, ni huruka tu ya mtu.
Mm. Mm. Okay.
Na ile mtu kutokuwa na nidhamu, kwa sababu Biblia imesema hivi, imesema kwamba wale ambao ni wana wa Mungu hujilinda.
Mm. Mhm.
Ili natakiwa pamoja na kwamba nakulinda, yes, lakini na wewe unatakiwa pia kujilinda.
Mhm.
Ukijua kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu, lazima ujilinde.
Mm.
Usijiachie kujiona kwamba wewe sasa uko kwa sababu mimi ninapokulinda siwezi kwamba sio kwamba natembea na wewe sasa kama yani natembea na wewe hapo nyuma kwamba nisifanye kitu kingine, natembea na wewe kwa sababu kama dhambi ile kwanza inakaa kwenye moyo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kitambo ufanye unawaza kwenye moyo wako.
Mhm.
Kwa hiyo hata kama niko sebuleni na wewe uko chumbani utafanya tu kwa sababu niko dhambi iko moyoni.
Okay.
Kwa hiyo unakuta cha kwanza ni kwamba ni sawa pamoja na kukulinda, lakini haimaanishi kwamba sasa mimi ndo nikubeba mgongoni sasa nisifanye kitu kingine.
Mhm.
Kama wewe akili yako, kwa sababu dhambi inaanzia kwenye akili.
Mm.
Kama kwenye akili yako wewe hujakubali kuponyeka, hujakubali akili yako ikafanywa upya, utawaza hayo, utayafanya hayo.
Mhm. Mhm.
Lakini pamoja na hayo haikupi wewe nafasi sasa ya kusema kwa sababu amefanya hayo umwache.
Mhm.
Bado Biblia inakuangalia wewe kama mlinzi na utaulizwa, kwa sababu kama amepewa kulinda, lazima Yesu atakapokuja atakuuliza, nilikupa mume yuko wapi?
Okay. Mm. Mm.
Una sababu ya kujitetea.
Mhm.
Eti kwa sababu alianguka kwenye usherati, eti kwa sababu sio alifanya kitu gani, wewe ulifanya nini?
Mhm.
Na amesema hivi, hata kama basi wewe yamekushinda, mueleze. Mpaka akasema mueleze.
Mhm.
Amesema peleka haja zako uweze kupewa haki yako, omba usaidizi.
Mhm.
Amesema vita sio ya kwake, ni ya kwa, vita ni ya Bwana.
Mm.
Na yeye ndo amekupa huyu Mungu, mueleze, Mungu atakusaidia. Lakini ukisema unakimbia, nachokikataa ni kukimbia.
Mm.
Inawezekana kweli mtu akaingia mawenge akamkuta ya kumkuta, lakini haimaanishi sasa wewe mkimbie kwa sababu ya hilo kosa.
Okay. Mm.
Bado unahitaji kusimama.
Sawa.
Kama ambavyo akishinda utafurahia, pia na anapo tafuta namna ya kupata usaidizi.
Mm. Okay.
Lakini dawa sio kukimbia. Ukikimbia umeshindwa, na walioshindwa mbinguni hawaendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba mama ambaye unaniangalia, una sababu yoyote ya kujitetea. Yamekuzidi, tafuta msaada. Na msaada ni Kristo amesema tumueleze haja zetu. Haja zetu julikana na yeye. Mpelekee haja yako juu ya mumeo. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mke wako. Mpelekee Mungu haja yako, na yeye atakusaidia. Na hakika utashinda, kwa sababu hakuna ambalo linashindikana. Kwa hiyo hatumlindi mwanaume kwa mapanga, au hatumlindi kwa kusema sasa twende wote huku, twende wote huku.
Okay. Mm.
Ni yeye pia, na yeye ni mtu mzima, anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni kwanza ni mali ya Mungu, kwanza ni mtakatifu wa Mungu, na lazima ajiheshimu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa Jaki wangu wewe, nimefurahi kwamba umekuwa mwanafunzi mzuri, mwanafunzi mwaminifu, na ninafurahi kwamba leo umefikisha miaka 10 ya ndoa yako, manake umeshinda.
Mhm. Mhm. Ndio.
Unajua kwenye ndoa ikishapita miaka 5 mpaka kufika 10 kama hamjamwagana, hiyo yani imesha sink.
Mm.
Hiyo tena kuvunjika sio rahisi. Kwa sababu sasa unakuta pale ulipo umeshatengeneza sasa foundation, umeshatengeneza msingi ambao unakanyaga na kwenda mbele.
Mhm. Mm. Ndio.
Ile hali ya kuzama inakuwa tena haipo, uko juu sasa.
Mm. Ndio.
Sasa ninataka kuniambie, hebu ongea na mtazamaji anayetusikiliza hapa, unawashauri nini?
Mhm.
Kama vile ambavyo umejifunza, umesimama, umeimarika na hata ubabaishwi na chochote sasa, umeelewa.
Mhm. Mhm. Asante sana mama kwa hiyo fursa. Kama ulivyokwisha kusema, kwanza kabisa miaka 10 ya ndoa imenipa kufikia hatua ambayo hatugombani, kwa sababu ugomvi ni watu wawili kupishana. Kwa kama kuna hali ambayo ni ya sintofahamu ikitokea kati yetu, kwanza najifunza kunyamaza. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndoa yangu sasa hivi hainaga magomvi. Hiyo jambo la kwanza ambalo nimemshukuru sana Mungu, amani inatawala wakati wote. Kwa hiyo ambacho naweza kumshauri mtazamaji wa Efatha TV na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo Mwanamke ni kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuwa na amani katika ndoa. Amani ya ndoa na utulivu wa ndoa, mwanamke ana nafasi kubwa sana. Yeye ni kama funguo. Na nikisema kama funguo, maana yake ni kwamba ni wewe mwanamke utakayeamua hii ndoa iwe na amani ama ifarakane, kwa sababu silaha ya kwanza ambayo mwanamke amepewa ni kinywa chake.
Yeah.
Kwa hiyo namna unavyoongea na mume wako itampa yeye mume wako kuwa na utulivu na wewe ama kutokuwa na utulivu na wewe. Mume anapokasirika, unavyomjibu anapokuwa amekasirika, kama kisha kusema mama, unavyokuwa unanyamaza, unaomba radhi, ama inatokea. Kwa hiyo ningekushauri mwanamke unayetazama kipindi hichi, kwanza kabisa chukua hatua ya kumiliki kinywa chako. Na ikibidi fanya kama ambayo nilifanya, ilibidi niingie magotini kama alivyofanya Isaya kwamba Mungu ashuruke na kaa la moto kwenye kinywa chake. Ilibidi niombe kabisa, Bwana Yesu, hichi kinywa eka mngojezi kinywani mwangu, ule malaika wa ulinzi, nisiongee neno ambalo tamuumiza moyo wa mume wangu ama tachochea ghadhabu katika moyo wa mume wangu. Nifundishe moyo mume wangu, nifundishe kuongea mume wangu katika staa ambayo itamfanya aone kwamba naiheshimu nafasi aliyopewa na Mungu, kwamba yeye ni kiongozi wangu, yeye ni bosi wangu. Hata napotaka jambo langu lipate kibali kwake, nilipeleke katika hekima, kama alivyofanya Esther, Malkia Esther kwenda kwa mfalme. Kwa hiyo ningekushauri tu mwanamke wa kipindi hichi, embu siku ya leo chukua hatua stahiki kushughulika na kinywa chako, namna ya kukitumia kinywa chako katika namna ambayo itafanya kuwa na amani katika ndoa yako. Na pia mwanamke, nikukumbushe kwamba ndoa ni kama bustani, na bustani aidha ni wakati wa kiangazi ama ni wakati wa masika, inahitaji kutunzwa. Inawezekana bustani hiyo wakati wa kiangazi jua ni kali, tafuta namna ya kuimwagilia ile bustani. Wanasemaga kuna sprinkler ile ambayo inamwagilia ile iliyokuwa na kijani kibichi. Kama ni wakati wa masika, mvua zinapokuwa nyingi, magugu pia huwa yanaota, lazima tafuta namna ya kuung'olea. Kwa hiyo haijalishi kwenye ndoa yako upo kwenye kipindi kipi, ni cha furaha sana ama cha mapito, lazima wakati wote mwanamke uwe na hekima ya kuregulate, yani ya kuweka ndoa yako sawa. Mwagilia wakati wa matatizo, wakati wa furaha pia iweke sawa sawa. Kwa hiyo nikushauri kwamba una nafasi kubwa sana, wewe ndio una funguo ya furaha katika ndoa yako, na kama ambavyo mimi nimejifunza kwa wazazi wangu Mama Eliakunda, na nimejifunza, na ukiwa mwanafunzi mzuri inakutaka uwe na unyenyekevu. Kufanya unachoelekezwa wakati mwingine sio jambo jepesi. Unaweza kaona ina maumivu makali kwa sababu sivyo ulivyozoea ama unavyodhani ingetakiwa iwe, lakini jifunze tu kwa unyenyekevu. Ukiambiwa bwana fanya ABCD, jaribu kufanya, uone matokeo yatakuwa ama hayatakuwa, usiwe mgumu wa moyo. Kwa hiyo katika hali ya kuwa mwanafunzi mzuri na kutimiza ambacho nimeelekezwa, nimemwona Bwana akinipeka hatua kwenda hatua, na kweli sasa hivi na ndoa ambayo ina amani, ina utulivu, ina shangwe, nasikia raha. Ndio kama nimeanza kuolewa. Kwa hiyo kwa kweli mwanamke ana nafasi kubwa sana kuwa na amani kwenye ndoa yako. Mama, nakushukuru sana.
Wow. Yaani umenibariki.
Amina.
Yaani nimefurahi kwa sababu hakika umepita mle mle.
Amina mama.
Nataka niongee pia na wewe mwanamke ambaye unaniangalia. Inawezekana ni mama uko kwenye ndoa au hata ni binti unatarajia kuolewa. Haya tunayozungumza hapa ni mambo ya msingi sana. Ukiyajua, nataka nikuambie ndoa yako haitatikisika. Ukijua kwamba wewe ndo unatakiwa kufanya ndoa yako iwe imara, ndoa yako iwe na utulivu na sio mtu mwingine. Yaani usije ukafikiri kwamba atakayefanya ndoa yako iwe nzuri ni mume wako. Wewe akaa kwenye nafasi yako. Wewe ndo una nafasi kubwa ya kufanya, kwa sababu huyu mtu umepewa kumsaidia. Kwa hiyo kama ukikaa kwenye nafasi yako ya kumsaidia, yoyote atakayokuwa amepungua, yani usiwe na matarajio makubwa kuliko yalivyokusudiwa. Jua kwamba ni wewe ndiye utakayesimama. Na nataka nikuambie kabisa kwamba ukikubali, kama Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nataka nikwambie ukilielewa hilo utafurahia ndoa yako. Kwa sababu ndoa inatengenezwa, na ndoa inatengenezwa na mtu ambaye sasa, yani kwa sababu ya kukosa, Biblia inasema hivi, bwanangu anaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ulikuwa huna maarifa. Tumepata mifano mizuri ya mtumishi Jackie hapa kwamba kuna rafiki yake ambaye alikuwa leo anasikia kujuta kwamba asingekubali ndoa yake ivunjike. Lakini kwa sababu alikuwa hana maarifa, hakupata elimu, hakupata mtu wa kumuelekeza, leo inavunjika huko akiwa anaumia. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hata watu ambao wameachana kwenye ndoa zao au ambao ndoa zimevunjika, hawakupenda ndoa zivunjike, lakini walikuwa hawajui cha kufanya, hawajui la kujitetea kwa sababu walikuwa hawana silaha. Vita imetokea, hawajui wapigane vipi. Kwa hiyo maarifa unayoyapata ni silaha kubwa. Elimu unayoipata ni silaha kubwa ya kusababisha wewe uweze kusimama kwenye ndoa yako. Hakuna ndoa ambayo haina vurugu, hakuna ndoa ambayo haina maumivu. Kwa sababu unapoingia kila mtu anakuwa ni mgeni anajifunza. Na ukiangalia kama ambavyo tu hata kwenye kazi kuna changamoto, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye, hata kama ni mkulima, kuna mambo ambayo unakutana nayo kwenye changamoto kwenye kilimo kile au kwenye kazi yako ya ofisini unakutana na changamoto, hujakimbia, hujaacha. Kuna mtu alikuwa analima, ameanza, amepata labda alipata hasara, hajaacha, ameendelea kurudi na kufanya tena. Kwa sababu gani? Anajua anachokitafuta atakipata. Kwa hata na wewe inawezekana unapita kwenye milima na mabonde kwenye ndoa yako. Sasa usikimbie, itakuwa nzuri. Nataka nikwambie itakuwa nzuri. Baada ya huo mtihani ukiushinda, yaani hebu nataka nikwambie mtihani watu wanaopewa na mwalimu sio ili ufeli, lakini ili uwe bora. Kwa hiyo ukiushinda huo mtihani ambao unaopitia sasa hivi kwenye ndoa yako, inawezekana kuna magomvi, inawezekana kuna umaskini unawatesa, inawezekana kuna vita ambazo haziishi. Nataka nikwambie kaza buti. Usaidizi unakuja asubuhi. Yaani hauko mbali. Cha kwanza, tambua nafasi yako.
Jifunze namna ya kujitiisha kwa mume wako. Jifunze namna ya kumheshimu mume wako. Jifunze namna ya kumsifia mume wako. Nataka nikwambie utaifurahia ndoa yako. Kwa sababu wewe ukielewa, ukafanya vile ambavyo ulivyoelewa, na mwenzako atafanya kama ambavyo amekuona ukifanya, atajifunza. Kama kwa maneno ameshindwa kuelewa, atajifunza kwa vitendo, kwa kukuangalia wewe. Na mimi nataka nikwambie kabisa kwamba utakuwa na ndoa nzuri. Kwa sababu furaha ya Mungu ni kuona ukifurahi. Furaha ya Mungu anatamani aone hiyo ndoa ikidumu, hiyo ndoa yako ikifika mahali ambapo italeta utukufu kwa jina lake. Inapokuwa ndoa zinapovunjika ni aibu hata kwa Mungu wetu. Mungu afurahii. Ndio maana akasema anachukia kuachana. Anachukia kuachana. Kwa hiyo kama anachukia kuachana, anapenda kutuunganisha, anapenda kutuponya, anapenda sisi tukae salama. Kwa nataka nikwambie kama kuna jambo ambalo naona limekuwa gumu sana, amesema hakuna jambo gumu kwa Mungu lisilowezekana. Inua macho yako kwa Mungu. Inua macho yako kwa Mungu, mwangalie, atakupa msaada. Acha kwenda kwa mashangazi, acha kwenda kwa mashemeji, acha kwenda kwa wakwe zako, na wao wana ya kwao. Inua macho yako kwa Mungu, atakusaidia. Wakati mwingine unapopeleka mambo yako kwa mume wako, mambo ya mume wako unapopeleka kwa watu, anasikia vibaya. Badala ya kusaidika anasikia hasira, anaona vibaya. Hakuna anaweza kumsaidia mume wako zaidi yako wewe. Wewe mke ambaye Mungu amekupa uwe msaada, wewe ndio pekee wa kumsaidia. Akusikilize kwa maneno yako, piga magoti, Mungu atakusikia. Mungu atakuinulia usaidizi. Yaani usiyapeleke kwa watu, ukifikiria ndo atamsaidia. Hawezi kumsaidia. Msaidizi wa kwanza ni wewe. Lakini baba yake hawezi kumsaidia, mama yake hawezi kumsaidia, kakake hawezi kumsaidia, lakini wewe unaweza kumsaidia. Na utamsaidia kwa sababu unamfahamu, utamsaidia kwa kupiga magoti na Mungu atafanya. Kwa nataka nikwambie mama ambao unaniangalia, naamini kuna kitu umejifunza. Nataka nikwambie unaweza. Na kama unaona kwamba haiwezekani, kama nilivyomsaidia Jackie, hata mimi niko tayari kukusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa. Tukisaidiana kwa kupeana mafundisho. Na nataka nikwambie kama nilivyosema, utii unauma. Kwa hiyo utakapoelekezwa useme mama hajui, wewe unasema kwa sababu hujui. Najua. Nimekwambia mimi sifundishi kwa sababu ninafundisha nadharia, nimejifunza. Mwenyewe nimejifunza katika kule kushindwa kwangu mimi, katika kule kuanguka kwangu mimi nikasimama. Ndio maana naongea na wewe kwa sababu nimejua inawezekana. Isingewezekana nisingekwambia, lakini nimefanya, nimeona. Na nimefika mahali ambapo sasa hivi nakwambia hata mtu angenifinya hivi, yani utaona ugomvi nyumbani kwetu. Yani haupo. Kwa sababu gani? Nimejifunza kuchomoa kuni. Siruhusu tena kuni ziwake mbili. Ikiwaka upande mimi nachomoa ya kwangu. Mwisho wa siku tunacheka, tunafurahi, maisha yanaendelea. Na kupitia hilo Mungu anazidi kutubariki, kwa sababu amesema hataweza kuachilia baraka zake mahali ambapo hakuna amani. Anasema anaachilia baraka zake mahali palipo na amani. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine mnaishi kwenye umaskini na hali ya uhitaji kwa sababu ya yale magomvi. Mungu akiona mnaumizana na hamna kitu, je, akiwabariki si mtachinjana? Kwa hiyo anazuia baraka zake. Kwa hiyo inawezekana mama ameshafika mahali umezuia baraka zako zikufikie. Leo umeelewa. Hebu ondoa, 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 ondoa hicho kizuizi. Kubali kushuka na mawazo ya kuwaza kuachika, acha. Mawazo ya kuwaza umeweka vifurushi vyako pale pale na shangazi kaja pale mlangoni, rudisha ndani, panga kwa kabatini. Wewe uliagwa, hata kama ukuagwa ulishajileta hapo. Kaa hapo mpaka kieleweke. Na Mungu akiona hivyo atakuinulia usaidizi. Na hayo mambo yataisha. Hata kama unaona mume wako anazurura huko huko, ana wanawake kibao, mwambie Mungu hiyo njia yake anayopita huko, Bwana akutane naye na Mungu atamrejesha nyumbani. Kwa hiyo nataka nikwambie hakuna gumu linaloshindikana. Labda ni mlevi mume wako, nasema mume wangu mimi mlevi. Nakwambia hakuna linalomshinda Mungu. Kwa jinsi unavyoendelea kumpenda yule mwanaume, ule upendo wako, upendo ustiri wingi wa dhambi, upendo uhesabu mabaya, upendo ukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo kwa sababu mume wako anafanya anachokifanya, isisababishe umkosee adabu. Hapana, mpende, mpende, mtii, mheshimu, na Mungu ataona machozi yako na atamfungua mume wako. Na mwisho wa siku mtalea watoto wenu vizuri. Hutakuwa na watoto wa blue na wanjano kwamba leo umeolewa na yule, ukaolewa na yule. Sio sifa. Sio sifa. Na nataka nikwambie hakuna ushindi bila ushindani. Ili mtu aitwe mshindi lazima kuna kushindana. Sasa wewe kama hutaki kushindana, utaitwaje mshindi? Kwa nataka nikwambie, funga buti, funga mkanda, kazana, ushindi unakuja mbele, utavalishwa taji. Lakini kama hautaki kushindana, utakuwa mshindi. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe uwe wa mwisho kabisa yani kuona kwamba haiwezekani. Na haiwezekani. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Nikutajie namba yangu. Kama kuna yale ambayo imekusibu, hebu nipigie. Tutashauriana. Nataka nikwambie nimemwona Mungu akifanya kwangu. Nimemwona Mungu. Yaani nakueleza kabisa kwamba nimemuona. Kama kwako hujamuona basi muangalie kwangu kwa sababu yuko hai. Na wewe utajifunza. Namba yangu ni 0787 432 595. Nitarudia ni 0787 432 595. Karibu na kupenda. Asante sana Jackie kwa kuwa pamoja nami, na asante kwa maana najua kuna watu ambao wamejifunza.
Nashukuru sana. Asante mama.
Wanaweza kusema mimi huyu mama ni kile kizazi cha nini? Cha kizamani.
Cha kizamani, okay.
Hawajui mambo yanavyokwenda, lakini wewe ni kizazi cha .com. Kwa hiyo ina maana kama wewe umeweza kusimama, hata na wao wanaweza kusimama.
Kabisa.
Kwa hiyo kama wao wameweza kushinda, hata wao wanaweza kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo sina mashaka. Na naamini hata huko utakapokuwa itaendelea kuwa ushuhuda.
Amina. Amina.
Kuambia jamani, inawezekana.
Ndio.
Na mimi niko hapa katikati, niko katikati pia, na mimi sio mzee sana. Na niko huku, niko huku. Kwa hiyo ninachoweza nakielewa. Kwa hiyo asante sana kwa kuja
Nashukuru sana mama.
na Mungu akubariki.
Amina.
Basi usiache kuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea katika kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke.